Baraza letu la wafanyakazi leo limefunguliwa na mwenyekiti wetu wa bodi Injinia Masika, ambaye ni mwenyekiti wetu wa bodi mpya aliyetolewa Mheshimiwa Rais miezi miwili iliyopita, na amekuja na ametoa ujumbe wake kwa watumishi kuhakikisha kwamba tunakuwa na weledi katika usimamizi wa kazi tunazofanya. Watumishi kukaa pamoja kuweza kujitathmini utendaji wetu wa kazi, tunawezaje kuboresha pale ambapo tumekwenda ndivyo sivyo, lakini tutajipangaje kutenda yale ambayo serikali imetaka tuyatekeleze. Kwa hiyo ni baraza la kawaida la wafanyakazi, na kila mwaka huwa tunakutana na tunafanya tathmini ya kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ni watake watumishi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuendeleza kazi nzuri wanaoifanya, kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanaenda kutimia. Uwekezaji huu mkubwa ambao serikali unaofanya, lengo lake kubwa ni kuboresha kilimo cha Tanzania. Inaboreshaji kwa kufanya nini? Kwa kuweka miundombinu ya umwagiliaji. Kama unavyofahamu, mpaka dakika hii tushatekeleza miradi 115 ambayo ina kandarasi site. Wanachokifanya nini? Ni kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Tukishakuwa na miundombinu ya umwagiliaji, maana yake wakulima wataweza kuzalisha zaidi ya mara moja mara mbili katika mwaka. Maana yake ni nini? Watakuwa wanapata chakula na ziada yake watakuwa wanauza. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu ya umwagiliaji ni kuongeza uzalishaji wa chakula, uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, lakini kutimiza lengo kuu lile ambalo Mheshimiwa Rais alitoa kwa Wizara ya Kilimo, kwa Waziri wa Kilimo, kwamba anataka Tanzania iilishe dunia. Kwa sisi tuko kwenye barabara hiyo ya kwenda kuilisha dunia. Kwanza ni watake wakulima wa Tanzania kujibidisha katika kuzalisha. Uwekezaji huu mkubwa ambao serikali inafanya sio bahati mbaya, ni wa malengo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita imewaweka. Lakini pili, kutunza vile ambavyo serikali inawekeza, kwa sababu tumeona miundombinu inawekwa na watu wanaenda kuiharibu. Fedha zinazotumika ni fedha za kodi, walizolipa kodi, na sio kila aliyelipa kodi ni mkulima. Kwa hiyo wale ambao wamepata bahati ya kujengewa miundombinu ya umwagiliaji waitunze, waitumie vizuri. Lakini tatu, kuna changio ambalo wanatakiwa wakulima waweze kutoa kwa ajili ya kufanya udhibiti na wanaita maintenance ya miundombinu ya umwagiliaji. Niwaombe, niwaase, niwatake wakulima wote, ile tozo ambayo wanatakiwa kulipa ni asilimia ndogo sana ya uzalishaji wanaofanya, wasisite kuutoa, kwa sababu miundombinu itakapoharibika hatuwezi kurudi kwenye serikali kuu kuweza kwenda kuomba fedha kwa ajili ya nini, ya kukarabati. Kwa hiyo niwaombe sana waweze kushiriki katika kulipia tozo ambayo tunataka walipie. Mpaka dakika hii fedha ambazo serikali imeshaweka ni zaidi ya trilioni 1.2 kwenye sekta ya umwagiliaji. Ni fedha nyingi, na nikuhakikishie kabisa kwamba Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaenda kuzisimamia kuhakikisha kwamba miundombinu inayojengwa ni bora. Tumesema tunajenga mabwawa 100, mabwawa 14 ya katika hatua mbali kabisa za umalizaji wake. Mabwawa 17 tumeshaanza kuwapa wakandarasi. Kwa hiyo tunaendelea katika swala zima la kutunza mazingira, kuvuna maji ambayo mvua tukizipata yanapotea. Ukiangalia mwaka huu tayari hali kame imeshaanza kuonekana. Tusipovuna maji kilimo hakiwezi kuwa cha uhakika. Kwa hiyo tunatekeleza lengo la serikali la kuvuna maji kwa kujenga mabwawa mengi nchi nzima. Ni kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunatekeleza malengo makuu ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ya serikali ya kuhakikisha chakula kinapatikana kwa uhakika nchini. Kwa hiyo leo wataalamu pamoja na viongozi wetu tumekuwa tukipitia utekelezaji uliofanyika katika mwaka 23, 24 mpaka kufikia mwezi wa 12, lakini pia kutengeneza na kupitia maoteo ya bajeti inayokuja. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba katika taarifa mbalimbali tulizozipitia inaonekana kabisa wananchi na serikali wametuamini kwa kiasi kikubwa. Wamekuwa wakipokea miradi hii kwa kuwa lengo na madhumuni ya miradi hii ni kuimarisha uwezo wao kama wananchi kwa kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kama jamii inayotuzunguka. Na ninaamini kabisa kwa hiki tunachokifanya wananchi wataendelea kutuunga mkono na serikali kama ambavyo imekuwa ikifanya katika miaka iliyopita na juhudi ambazo imeendelea kuziongeza katika kuimarisha sekta ya kilimo, hususan sekta ya umwagiliaji nchini.